Mambo vipi mtazamaji wa Baharia TV? Jina langu naitwa Ezekiel Mtewele kutoka hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Sasa unakumbuka kuhusiana na mkutano wa hadhara ambao utafanyika katika kule Iringa Mwembetogwa pale. Unakumbuka vizuri kuhusiana na namna ambavyo Mchungaji Peter Msigwa alikuwa ameweza kuhakikisha basi anawataarifu wananchi kwamba majibu ya wale wote ambao walikuwa wanatamani kuweza kuyafahamu kuhusiana na yeye kwa nini alihama Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na kuibukia CCM, basi ataweza kuyazungumza katika mkutano wa pale Mwembetogwa kule Iringa. Sasa walio wengi pia wakawa wanatamani kuweza kuona ni kwa namna gani sasa Msigwa anaweza kufanya huo mkutano na vipi ataongea kitu gani ambacho Watanzania wengi wanatamani kuweza kukifahamu. Hii imekuwa ni tofauti kidogo kuhusiana na ratiba za mkutano huu ambazo zinazidi kuweza kupigwa kalenda kila kukicha. Mara kwanza wakati Mchungaji Peter Msigwa akiwa pale jiji la Dar es Salaam ambapo aliweza kutangazwa Juni 30 mwaka 2024 kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea mara baada ya yeye kutimkia pale CCM akitangazwa na Amos Makalla pamoja na Emmanuel Nchimbi kuhusiana na yeye kuingia moja kwa moja kuwa kada au mwanachama wa CCM mpya kabisa ambaye ametimkia huko. Aliweza kuzungumza mambo mengi sana kuhusiana na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, lakini pia akasema kwamba atafanya mikutano nchi zote ama nchi hii ya Tanzania na atazunguka mikoa yote ya Tanzania, na huku akiendelea kuyazungumza yale maovu na mabaya yote ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Sasa basi ni baada ya kuweza kuongea na waandishi wa habari akasema kwamba tarehe 10 itaweza kufanyika mikutano ya hadhara ambao huo mkutano utafanyika pale Iringa Mwembetogwa, ambapo mkutano huo utaweza kuwakutanisha vigogo mbalimbali, lakini pia na yeye pia ataweza kuzungumza na kuweza kuyajenga yale mema ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kuendelea kukizungumzia chama hicho. Licha ya hivyo pia tarehe hiyo ya tarehe 10 alisema kwamba utafanyika mkutano ukapigwa kalenda tena ukasogezwa mbele mpaka tarehe 12 ambayo itakuwa inafanyika Ijumaa hii ya mwezi huu wa 7 mwaka 2024. Lakini pia baada ya kuweza kuona kuna mambo mengi ambayo yameingiliana kwa sababu ya taarifa ambazo zimekuwa tofauti, zikawa zimeweza kusogezwa mbele. Sasa CCM mkoa wa Iringa wao walitoa taarifa kwa umma kwamba Chama cha Mapinduzi mkoa wa Iringa kinatoa taarifa kwa umma kuwa mkutano wa hadhara uliopangwa kufanyika tarehe 12 Julai 2024 uwanja wa Mwembetogwa umeahirishwa. Mkutano huo umepangwa kufanyika tarehe 20 Julai 2024. Lakini kupitia kwa Mchungaji Peter Msigwa akawa ameposti na kuandika kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Amesema mkutano wa tarehe 12 mwezi wa 7 umesogezwa mbele. Hivyo tu ndivyo ambavyo alikuwa amezungumza. Sasa walio wengi pia wakawa wameendelea kutoa maoni yao kuhusiana hiki ambacho kimekuwa kikitokea. Mtu wa kwanza akasema wanasiasa ni watu wa hatari sana. Mwingine anasema sawa, msemaji mpya wa chama hicho ambacho umetimkia huko. Anasema naamini itatumika lugha rahisi nyepesi kueleweka kwa raia ambao kwa muda mrefu wamezama kwenye ulaghai wa chama cha Mbowe ili aweze kuelewa nyeupe na nyeusi. Wananchi baadhi wanaamini vyama vya upinzani vitalisaidia taifa. Msigwa ataweka sawa namna upinzani ulivyopoteza muda wake. Mtu mwingine anasema yani mpaka useme, lakini haya maneno ambayo uliyawahi yazungumza basi yatakutoa kafara siku moja. Mtu mwingine akasema kwamba huyu mchungaji ameweza kusema haya kivipi? Mwingine anasema ila wewe jamaa, kwa kweli mwanasiasa wa ajabu sana. Mwingine anasema wanatafuta watu wa kujiunga nao, wanaonekana wengi, hizo siasa zilishapita, hazina nafasi tena katika ume na familia yako. Chama kipi pale pale, wewe sio mwana, sio wa kwanza wala wa mwisho uliochuma, sio wewe kuhama, bali Msukuma alivyoaibishwa mbele ya kadamdasi na kwa pesa zile ambazo ulizichukua. Mwingine akasema kwamba Yuda, kwa nini usogeze siku za mkutano mbele? Mwingine anasema mnasogeza kila siku, tumewachoka sasa. Mwingine anasema kwamba mkusanyiko wa ukubwa na jema uliokuwa nayo mkoani Iringa na taifa kwa ujumla, ukaona bora ukiuze chama kwa ajili ya tamaa ya fedha na madaraka ya dhuluma, hivyo dhambi unayoenda nayo mpaka siku ya kiyama chako, ni bora ungetenda haki kuliko unachokifanya. Mtu mwingine anasema kwamba umeweseka kwa mambo ya ajabu, utatusaidia nini sisi? Life lenyewe ni spana yako ime expire, jiandae mwenyewe kuwa unawaboresha watu kuwa kama miungu. Mwingine anasema mimi mboga mboga kindakindaki, lakini hawa nawaamini huu kweli kwetu ni wale ambao wamekataliwa na wananchi. Nendeni mkachagulia majimbo yao, mtagundua wanataka huruma, lakini issues kama hizi tuache. Mwingine anasema mchungaji, naona umeanza kula nyasi. Mwingine anasema bado hamjasema, bado mipango ya kupata watu wa kuwavarisha magwanda ya Chadema inagonga mwamba, lazima msonge mbele. Mwingine anasema Sugu naye si alisema tarehe 20 Julai itabidi naye asogeze mbele au itakuwaje? Mwingine anasema da, sikutegemea ungekuwa unateseka kwa kiasi hiki. Mwingine anasema huu mkutano mwisho wa siku unaweza ota mbawa, maana ilianza tarehe 10, mwisho tarehe 12 na sasa tarehe 20. Mwingine anasema unataka uambie nini sasa wakati ulikuwa unaponda juzi tu, ushakuwa mzoefu kiasi cha kuweza kukisemea chama cha wananchi. Mwingine anasema haya mabadiliko aisee ya maisha ya watu yatakuja yaponze. Mwingine anasema nasikia mboga mboga wanaifanya editing script waliokuandalia ili wasogeze chachandu. Mwingine akasema kwamba acheni deni lao lote liweze kufanyika. Mwingine anasema baada ya kukosa mapokezi uliyotegemea umeweka mpira kwa pani. Mwingine anasema posta wewe ni nani bwana? Mwingine anasema hapo sema ni mkutano wa kununua na ili kuonyesha kuwa Chadema ni kubwa kuliko mamluki, tunalibeba hilo jimbo mpaka muone cha moto. Mwingine anasema Samia aliondoka ndio basi tena, kumbe wewe ni mwepesi hivyo, nadhani huko unakoenda utaishi milele. Mtu mwingine anasema kwamba njaa tu hizo zimekujaa. Mwingine akasema kwamba Msigwa amekuwa bamia unaharibika, sio ukubwa ni uzeeni. Unasema wenzako hakikisha sema hivyo mbele, wanasema CCM oye, ng'ombe gani wewe ambaye unashindwa kuweza kuzungumzia kuhusiana na kile ambacho wanakupatia. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya maoni ya watu ambao walikuwa wametoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea mara baada ya kuonekana kwamba hii mikutano ya mchungaji Peter Msigwa imekuwa ikipigwa kalenda mara baada ya kutangaza mkutano wa tarehe 10 mwezi huu wa 7, baadaye ukapigwa kalenda ukasogezwa mpaka tarehe 12, na baada ya hapo pia ukasogezwa na sasa umesogezwa mpaka tarehe 20, ambapo Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema pia chenyewe kimepanga kuweza kufanya mkutano wake huko huko Iringa tarehe 20 ya mwezi huu Julai mwaka 2024. Je, tuone kitu gani ambacho mchungaji Msigwa ataweza kukizungumza na Chadema watakipokeaje? Kwa asilimia kubwa ya walio wengi wanatamani kuweza kuona nini ambacho atazungumza kwa mara ya kwanza akiwa katika jukwaa la CCM. Nini ambacho atakisema na ataisema vipi Chadema? Na Chadema pia wanasubiri kauli yake ambayo ataizungumza, ndipo ambapo waweze kushusha mvua ya mawe kwa upande wake. Mimi ni Ezekia Mtewere kutoka Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante na nikutakie wakati mwema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.